Hey everybody, karibuni tena katika channel ya mapishi. Mimi naitwa Farhat na kurasa wangu wa mapishi unaitwa Farhat Yummy. So leo nataka nionyeshe jinsi nakaanga mashelisheli. Ni very very simple kutengeneza. Lakini kabla sijaanza, nataka niwakumbushe tu kwamba recipe iko tayari kwenye ukurasa wangu. So please feel free kuclick link kwenye description box. Hiyo link itakuchukua moja kwa moja, utapata kuona vipimo vyote. So leo unahitaji vitu kama hivi. Mashelisheli leo natumia moja tu, alafu marinade sauce. Hii ni sauce ya kukoleza vyakula. Kama unataka kuona the whole recipe, nimesha share video juzi. So nitaweka link ya hii video, itakuwa kwenye description box. Ukiklik hiyo link itakuchukua moja kwa moja kupata kuona the whole video. So now nitakosha shelisheli yangu alafu ndio nitakata. Make sure ukate vizuri. Ukimaliza kukata basi ikoshe. Lakini mimi naona kama hii nimefanya mistake kwa sababu ilikuwa nateleza sana. So I couldn't cut it. Itabidi nichukue kitu kinisaidie kukata. So nitapiga hiyo knife juu yake alafu ndio nitakata kama hivyo naona. So ukimaliza kukata katikati, kata tena katikati kama hivi. Alafu nyingineyo kama hivyo, kata tena katikati. Ukimaliza toa yote hiyo ya brown, ikate hiyo ya kutupa. Nimestruggle kutoa hiyo, it wasn't easy at all. Lakini kama una nguvu, I'm sure itakuwa very easy kutoa. Sasa ukimaliza kipande hicho utakata kama tatu. So kata like this, alafu kata tena kama hivyo. Ukimaliza zikoshe tena. Kosha vizuri kutoa uchafu wote, and then ukimaliza tia kwenye dish. Alafu tia sosi yetu ya mwanzo ya kukoleza vyakula. Kama vile nisema, hii sauce natumia kwa vitu vingi sana. So ukitia basi changanya vizuri kama hivi, lakini ukifanya hivi inakuwa much easy kuchanganya. Alafu ukimaliza tia kwenye fridge kama at least 6 hours, au unaweza kuacha the whole day au usiku wote, alafu next day ndio kaanga. So ukimaliza kila kitu kitaonekana kama hivi. Alafu saizi tia mafuta kwenye pan, yakipata moto basi anza kuchoma. So weka mashelisheli yako kama hivyo naona. Yakishatosha basi pika kwa moto kama wa katikati. Kwa hiyo itakuwa imepika vizuri kwa ndani, lakini ukipika kwa moto mkali, mashelisheli yataiva kwa nje alafu ndani yatakuwa bado. So ukimaliza basi yageuze. Ukigeuza yote pika tena upande mwingine, and then yakiiva vizuri basi yatoe. Weka kwenye kitu ambacho kitachuja mafuta kama hivyo. Alafu that's it. Tumemaliza kupika mashelisheli yetu. Kama hivyo umeona ni very very simple. Even though nime struggle kukata, but it's okay. Lakini ya mashelisheli matamu sana haya. Kama unataka kuona full detailed recipe, then please feel free kuclick your link kwenye description box. Hiyo link itakuchukua moja kwa moja, utapata kuona kila kitu. Na link ya video ya sosi ya kukoleza vyakula nitaweka kwenye description box. Ukiklik hiyo link utapata kuona the whole video. Kama hutaki kukosa video yote kutoka kwangu, then please subscribe to my channel. Kama unataka catch up na mimi, then please feel free kunifollow me mtandaoni kote. Kote inatumia Farhat Yummy. Kama una question yoyote au unataka kuona chakula chochote, then please feel free kuandika kwenye comment section. Nikiona hiyo comment, I'll get back to you as soon as possible. Usisahau kushare hii video popote, inawezekana kwa Facebook, WhatsApp, Twitter, popote tu ni sawa. Asanteni sana kwa kutazama hii video. I hope tuonane tena siku nyingine. Thanks. Bye.